Anapokupa pumzi, anataka ukatimize kusudio lako, ukawatumikie watu, urudi nyumbani upige goti, umwambie Mungu asante, nimemaliza kusudio ulionituma, naomba nipatie pumzi ya siku nyingine. Mwingereza amemaliza kusudio lake kwa Mungu. Mwingereza, falsafa yako tumekutana leo na ndio tunakwenda kukuenzi nayo. Falsafa yako ya kwamba wewe hautakuwa kikwazo cha mtu kufikia kwenye lengo lake kama atahitaji mamlaka iende ikamsaidie. Tumesema, yamesemwa na wasanii wote na tunaendelea kuyasema. Mwingereza amekwenda akiwa amemaliza kusudio lake, lakini anakwenda kuianza kazi mpya. Twende tukamwangalie yule mwanamke Mshunami alipokiri na kuheshimu ukuu wa Elisha alipata wokovu. Uongo kweli? Twende tukamwangalie Kornelio, baada ya kupokea ukuu na kuheshimu ukuu alienda akapata wokovu. Nendeni tukamwangalie yule jambazi kabla ya mauti ya Yesu Kristo alikiri, na sasa amekwenda kuketi kwenye kiti cha enzi. Watoto wangu, wadogo zangu wazuri, msilie. Kazi aliyofanya baba ni kubwa. Kazi aliyofanya baba ni ya kutukuka. Ndio maana tumeamka asubuhi, tuko hapa kwa ajili ya kuwapa faraja, kuwapa nguvu, kuwaambieni kwamba hajawaacha, ametuachia sisi. Serikali ile pale, serikali ile pale, waziri, naibu waziri, mkuu wa mkoa, msemaji wa Chama cha Mapinduzi, kakaangu Mwakyembe na baba yangu, serikali iko pale kwa sababu kazi aliyoifanya Mngereza ni kazi iliyotukuka, anahitaji kupigiwa makofi. Tusimame tupige makofi na vigeregere vingi kwa ajili yake. DJ, twende tukawafariji. Huhitaji kulia, safiri mama, amini. Kila mtu kwa wakati wake apige kigelegele, waomboleze. Oh. Nenda Mwingereza, piga makofi, furahia. Nenda baba, pambano baya kikomo umefikia, vuta ni kuvute, historia leo inabakia. Nenda Mwingereza, nenda kapiga hadithi na Neto na Lumumba, nenda kamsalimie George Tyson, nenda kamwangalie, nenda ukasimamie maadili huko huko unakokwenda, maana pia kuna wakasanii. Hatuko hapa kwa ajili ya kulia. Njoo ulime Mheshimiwa Waziri, njoo tulime kidogo. Tunasherehekea ukuu wako baba, kazi uliyofanya ni kubwa. Naibu kwa mkoa, pole pole. Dr. Abasi, sijakuzoea hivyo. Dr. Nyoni, Profesa Nyoni, tunasherehekea, hakuna kulia, hatulii kazi Mwingereza umefanya. Platinum uko wapi? Nimependa speech yako. Diamond, njoo hapa. Speech yako nimeipenda sana. Hatuna makundi, vigelegele. Machozi ya furaha. Zunguka, zunguka.
Yes, leo ni siku ya maombolezo ya ndugu yetu aliyekuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ndugu Godfrey Mngereza, na mmoja watu ambao amehudhuria siku ya leo ni ndugu yangu Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu, pole na msiba ndugu yangu.
Asante, asante.
Upo kwenye industry au kwenye sanaa kwa muda mrefu sana. Tamani kusikia neno lako kuhusiana na ndugu yetu Godfrey Mngereza.
Kwa kweli ni kawaida mtu akifa kila mtu anasema mambo mazuri hata kama mtu hakuwa na mazuri, lakini kusema za ukweli huyu katibu mtendaji wa BASATA kwetu alikuwa ni mtu muhimu sana. Alikuwa ni mtu aliyeshuka, ulikuwa huwezi kugombana na mzee wetu Mngereza kwa aina yoyote ile. Na kama unavyojua sisi wasanii tuna tabia mbalimbali, lakini huyu mzee aliweza kuishi na sisi pamoja na madhaifu yetu na tabia tulizonazo.
Huyu mzee alikuwa anatuvumilia na wakati wote. Mngereza ukimuona hivi, we ni mdogo kwake kicheo, kiumri, kwa kila namna, lakini ukimuona anaweza akainuka, akakufuata, akafurahi na wewe. Kwa hiyo tumefiwa na watu wengi waliokuwa wanatuongoza. Nadiriki kusema safari hii tumefiwa sana kwa sababu huyu mzee alikuwa muhimu mno. Utakumbuka zamani bodi ya filamu ilikuwa imeregarega, ni kama haikuwepo. Kwa hiyo sisi watu wa filamu tulihamishiwa BASATA, na huku BASATA tuliendelea kufanya kazi na huyu Mngereza. Hata bodi ya filamu ilipoimarishwa tulirudi kwa sababu ni chombo chetu, lakini bado tulikuwa kama vile tunatamani, na hata sasa tulitamani kama pia tungeendelea kufanya naye kazi kwa karibu. Kwa kweli sisi waigizaji na wasanii kwa ujumla tumepigwa. Utaona hata wakati ule wa nyuma katibu wetu mtendaji wa bodi ya filamu alipoleta matatizo, yule mama ambaye tuliandamana kwenda pale Dodoma kwenda kumshtakia kwa waziri mkuu, huyu mzee alitunga mkono sana. Alikwenda na sisi, alisikia matatizo yetu mpaka tukatatuliwa lile tatizo, na sasa tuna kiongozi mwingine kwenye eneo letu. Kwa hiyo sisi tumepigwa, hili ni pigo kubwa sana kwetu. Yeah.
Tunaiona wapi sasa baba BASATA akiwa moja kati ya kipengele muhimu, mtu muhimu ameondoka, na hatima yenu wasanii inakuwaje?
Sijui itakuwaje, hata sisi ukiona tunahuzunika ni kwa sababu hiyo tu, kwa sababu viongozi wetu wengi wanaotuongoza ni mabosi, ni watu wanapenda kukaa tu ofisini, watu wenye dharau, kama alivyo yule mkurugenzi yule wa Temeke alikuwa anamwambia mtu wewe sio hadhi yangu. Kwa tuna watu, lakini huyu Mngereza hakuwa hivyo. Sasa tunawaza na tunamuuliza Mungu kwamba imekuwaje mtu huyu, sijui ndio ile chema akidumu, lakini kuondoka kwa Mngereza sisi hatufikiri kama tunaweza kupata mtu wa aina yake, hatufikiri. Kwa hiyo tunamwombea pia mamlaka za uteuzi zitakapoteua, Mungu awaguse ili angalau walete hata mtu ambaye angalau hata nusu ya mambo matendo mema ambayo Mngereza alikuwa anatenda anaweza kuyafikia. Lakini tumeumia kwa sababu hatuoni mtu anaweza kuwa pale kama baba. Mngereza hakuwa boss, alikuwa ni baba, ni mlezi, ni mtu anasikiliza, anapata ushauri wetu. Hata ukiona hata anapotaka kufungia kitu ambacho kimekiuka maadili, sio tu wewe umekaa nyumbani unasikia hii sitaki, anakuita, mnakaa, mna discuss, na ndio uongozi. Kwa hiyo kwenye taifa letu viongozi wa namna ya Godfrey Mngereza ni wachache mno kwenye nchi.
Pengine mamlaka ikirudi chini zaidi, ikitaka mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi sasa hivi, unamuona mtu huyo?
Yes. Ninamwona mtu huyo, na kama ningekuwa naweza kupendekeza ama kuziomba mamlaka, kumwomba katibu mkuu au rais wa nchi, wangetusaidia kumpata bwana mmoja anaitwa Chuma, yuko pale UDOM. Ni mwigizaji, alikuwa anaigiza tangu Kaole, ni mtu makini, mweledi, msomi, lakini anaijua hii tasnia. Huyu Chuma alikuwa ana uwezo wa kuvaa viatu vya Mngereza, kwa sababu angalau sasa Chuma anaweza kufanana kwa matendo, ni mtu mnyenyekevu, msikivu, msomi, anaijua tasnia. Kwa hiyo mimi niziombe mamlaka, sio eneo langu, lakini kama wataona wanahitaji kuiendeleza hii sanaa na BASATA izidi kwenda mbele, nafasi hii wangetusaidia kumleta Chuma.
Pamoja kwamba alikuwa ni mkurugenzi, ana cheo kikubwa, lakini mtu ambaye alikuwa anatengeneza ukaribu sana na wadau wa sanaa na wasanii. Ni mtu ambaye alikuwa anatia watu moyo sana. Ni mtu ambaye alikuwa hakurupuki kukuambia kwamba achana na hiki kitu au anaadhibu. Ni mtu ambaye alikuwa anatupa moyo sana na anatuongoza sana na anatu encourage kwamba changamoto, anapenda kusikiliza tatizo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo basically, kwa sababu pia nafikiri na yeye alikuwa na sanaa ndani yake, kwa hiyo alikuwa anaelewa sana wadau wa sanaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema la kweli tutammiss sana. Ni mtu ambaye mara nyingi sana na kazi zetu za sanaa zina changamoto nyingi, lakini mtu ambaye alikuwa anakutafuta na kutia moyo, anakufanya unajisikia kwamba unafanya kitu cha maana kwenye nchi yako, anakupongeza, anakuuliza kuna tatizo gani hapa na pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli nasimanzi sana sana kwa msiba wake, na ni mtu ambaye nimezunguka naye mwaka huu Bongo Sasa season 11. Ana vibe nzuri sana na wasanii, na basically tutamkumbuka sana kwenye tasnia yetu.
Yeye ni mmoja wa watu ambao wakati una launch BSS mwaka huu 2020 alikuwa ni mtu wa kwanza anayekuwepo pale. Natamani kusikia ni vitu gani sana alikuwa akiwashauri kwa msimu huu, kwa sababu tunajua Bongo Sasa tulipitia vitu vingi hapa nyuma. Ni vitu gani alishauri sana?
Ni mtu ambaye alikuwa anaelewa, na ni mtu ambaye alikuwa anaelewa kwamba there was a misconception. Yani ni mtu ambaye alikuwa anaelewa mikataba yetu, ni mtu ambaye alikuwa anaelewa ukweli wa mambo kuliko watu walivyokuwa wanachukulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye alisimamia Kwamba anafahamu what was going on na kupuuza mambo mengine ya mastori ya kijinga, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia mikataba, ni mtu ambaye alisimamia kufahamu kwamba yalivyokuwa inaongelewa si hivyo yalivyokuwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitupa moyo sana, na si mara ya kwanza tumekuwa naye miaka yote, anaturatibu vizuri na alikuwa anaelewa kwamba sisi tunafanya kitu kiko sahihi, hatukuwa kama vile watu walivyokuwa nafikiria. Kwa hiyo yes, he was a very supportive person, that I must say.
Neno lako kwa familia, naamini familia
Nataka kuwapa sana pole familia yake. Mungu awasimamie, awape uwepesi, na tutajitahidi kadri ya uwezo wetu hapa na pale kwa tuna wa visit hapa na pale, lakini kwa sababu Mngereza alikuwa ni mtu mzuri mwenye moyo mzuri, I'm sure familia yake pia Mungu ataibariki.
Treni, safiri wai, tiketi treni, osafiri, osafiri, na Bwana uwe mmoja wao, osafiri, ona Bwana twende juu mbinguni, osafiri, ona Bwana uwe mmoja wao, safiri,